Ukweli au uongo?
Naam, hujambo hapo ulipo, natumai mzima wa afya. Karibu kwenye makala ya ukweli au uongo hapa RFI Kiswahili. Kutokana na ujio wa teknolojia, inatulazimu sisi sote msikilizaji kutumia vizuri kuepuka upotoshaji. Mimi ni Hilary Ngati.
Nami ni Jupiter Mayaka katika kipindi hiki tunachoshirikiana na La Benevolencija, na tunaanza kwa kuangalia video kwenye X inayodai kuwa rais wa DRC alimpiga teke hadharani mwenzake wa Zambia.
Kuongeza na hayo, tunaangalia dai kwamba rasimu ya mkataba wa majanga wa shirika la afya ulimwenguni inashinda uhuru wa mataifa mbalimbali.
Na ukitilia shaka habari yoyote, wasiliana nasi, anza na alama kujumulisha 254 707 888 555.
Jupiter Mayaka, habari ya jioni.
Kwema kabisa, nashukuru. Nakwambia baridi ya Nairobi mwezi Julai imeanza sasa.
Nilikuambia ujipange, lakini hautaki, itakulazimu.
Wacha nitamuona fundi wa mitambo kando, George Maina.
Anasema yuko tayari kukusaidia. Lakini wewe ushaipotoshwa kwenye mtandao wa kijamii na AI.
Nimeshawahi kuona unatazama mpaka unasema kweli, mbona hii ni ukweli, lakini baadaye ukiangalia kwa makini unashangaa, ah, mbona vile.
Watu wengi wanaamini sana wanapotoshwa
Kwa kitu ambacho ni kizuri ni kwamba kuna wale ambao wanaangalia wanasema kwamba hii ni AI, wanaweza kutambua.
kabisa. Sasa msikilizaji, kwa vile tumezungumzia masuala ya AI, sasa kwenye mtandao wa X kuna video ya tangu Juni tarehe 30 ikidai kumwonyesha rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi akimpiga teke kichwani mwenzake wa Zambia Hakainde Hichilema.
Na mchapishaji wa video hii anauliza swali hapa, kwa nini marais wawili wanapigana hadharani? Hebu tusikilize sauti ya anayezungumza.
Guys, the situation between the Congolese and Zambian president was something else.
Hey, enyi watu, hali kati ya marais wa DRC na Zambia ni kitu kingine.
Watch this video.
Hai. Hey.
This is the president of Zambia and one of Congo, guys.
Ni rais wa Zambia na yule wa Kongo.
Mama,
Mama, sijui kama huu ni ukweli.
I don't know if this is true. Listen up, guys. I really hope this is not true.
Sikiliza wadau, natumai huu si ukweli, kwa sababu kama ni ukweli, basi hali hii inazidi kuwa mbaya.
Because if it's true, then the situation is now getting out of hand, like for real.
Lakini mtumizi mmoja hapa alisema si ukweli bali ni AI. Mwingine akasema hii si kweli. Ukichunguza video kwa makini, yule jamaa aliinua mguu wa kushoto na kupiga teke akitumia wa kulia. Hii ni AI inatuchezea. Lakini Jupiter, nakumbuka kwamba wakati Rais Zelensky wa Ukraine alipozuru Marekani, Washington, na kuwa na kikao na Rais Trump wa Marekani.
Naam.
Sasa pia kuna video ilitengenezwa kutumia AI ikionyesha Zelensky akiwa na hasira sana akimpiga Bwana Trump teke.
Na pia Trump ilionyesha kwamba Trump anampiga pia Zelensky.
Pia alirejesha zake
Alirejesha zake na ilisambazwa pia sana kwenye mtandao wa X.
kwenye mitandao. Naam.
Na sasa msikilizaji, kwenye video hii chini ya saa 24 chapisho lilikuwa limetazamwa na zaidi ya watu 400,000 na kusambazwa zaidi. Mwingine alitoa tahadhari, kabla mtu hajachapisha chochote ni bora kujaribu kuthibitisha hilo, la sivyo habari potofu ni uhalifu mkubwa.
Sasa msikilizaji, katika hali ya kawaida, ikiwa mtu anataka kukupiga, utataka kujikinga wewe mwenyewe. Hii haijaonyeshwa kwenye kilipu hii.
Ni picha msikilizaji iliyochukuliwa na kutumia AI kutengeneza hii video. Picha hii tunapoichunguza ni ya Novemba mwaka 2021, ni katika kipindi ambacho Hichilema na Tshisekedi walifanya mazungumzo mjini Kinshasa kwa makubaliano ya kutatua vikwazo vya kibiashara.
Na vidokezo vya jinsi ya kujua video imeundwa kwa kutumia AI. Kwa makini angalia nyuso, macho, sikiliza sauti inayotumika. Na katika video hii tunaona tu vitendo na hakuna sauti. Pia tafuta vitendo visivyo na maana kama vile Hichilema kukaa tu mtulivu kutokana na shambulio kutoka kwa Tshisekedi.
Bila kujibu. Kwa hivyo msikilizaji, usipotoshwe na hili.
Ukweli au uongo?
Ikiwa ndio unajiunga nasi, kipindi ni Ukweli au Uongo hapa RFI Kiswahili. Kila Ijumaa tunakumbushana tu matumizi bora ya mitandao ya kijamii kuepuka kusambaza habari zinazopotosha na zile za uongo. Ingati tuelekee wapi sasa?
Sasa msikilizaji, mnamo Mei tarehe 19 nchi wanachama wa shirika la afya ulimwenguni WHO ziliidhinisha rasimu ya mkataba wa janga unaonuia kuboresha utayari wa magonjwa ya mlipuko ya siku zijazo, makubaliano yatakayoanza kutumika kisheria baada ya nchi 60 kuridhia.
Sasa hii ni kinyume cha video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikidai makubaliano hayo yangeruhusu WHO kutekeleza maagizo bila idhini ya nchi. Hebu Ingati soma anavyosema msimulizi katika video hii ya TikTok ya tangu Juni mosi.
Anasema hivi: taifa lako tayari limejitolea kwa yafuatayo. Kimsingi, kufungwa kwa mipaka, kuzuia kutotembea, juhudi za chanjo nyingi, mifumo ya kitambulisho cha afya ya dijiti, akieleza makubaliano hayo kama udikteta na kupendekeza chanjo itakuwa ya lazima.
Sasa walakini, rasimu ya makubaliano ya janga yenyewe inasema WHO haiwezi kulazimisha nchi yoyote kuchukua hatua. Kifungu pia cha 3 kinasema makubaliano yataongozwa na uhuru wa nchi kutunga sheria na kuzitekeleza ndani ya mamlaka yao.
Iwapo unataka kujua habari kama ni ukweli au uongo, wasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp alama ya kujumlisha 254 707 888 555.
Unaendelea kusikiliza RFI Kiswahili, kipindi hewani ni Ukweli au Uongo, kwa nami Hilary Ngati na mwenzangu Lakini pia kwa njia ya simu yupo mzee wetu Mado, mchora vibonzo maarufu sana nchini Kenya.
Jupiter Mayaka.
Mado, habari ya jioni.
Ya salama kabisa, namna gani?
Jupiter yuko hapa anasema hujamchora.
Mado, unachora nini hivi leo?
Nataka tuangalie hizi habari za AI.
Ndio.
Nafikiri itawapotesha wengi kabisa. Maanake unajua hiyo kanda tumeona hiyo video kwenye X.
Ndio.
Inayo muonesha huyu Rais Tshisekedi wa DRC akimlima teke rais wa Zambia Hichilema.
Ndio.
Unajua, kwangu mimi huu ni mfano wa vile AI sasa imefikia kiwango cha kuaminika na wengi ambao unajua hawajui ukweli au uongo wakiangalia kanda kama hiyo. Tumeona pia unajua marais kama kina Trump, Putin na Kim Jong wakirushana miereka. Basi katuni yangu iko hapo kwenye huu uwezo wa AI kubadilisha picha ile ya kawaida ikafanya vituko ambavyo unajua havikutendeka kabisa.
Na asante sana Mado, tukutakie jioni njema, lakini mkumbushe msikilizaji anaweza tembelea mitandao yetu yote ya kijamii ili kutazama kibonzo chako.
Ya, asante.
Kwaheri.
Ni wapishe Mchoma na Jolie kwa tumbuizo.
Me lakini Mchoma, unaweza niambia nini ungali nafanya lakini? Eh bwana, pita kwanza hapo unisaidie kupanga hivi viti bwana. Ah, sasa angalia kwanza, saa ya kufunga kazi, tunapasha funga bare sai sai. Eh bwana, nini ungali nafaa kutelefone Mchoma?
Bosa Jolie, inafaa uone kwanza venye niko naona.
Kuya kwanza.
Kwani mimi nakwambia kweli hautaviaminia kabisa.
Nini ile? Tuone kwanza.
Angalia wewe peke mara.
Na picha gani yenye uko naangalia?
Ya.
Na baba tu benye biko napigana, batu gani haba? Mama mama mama, yi, mbona kusa Zamiri nampenda haba bandu?
Si ndio vile kabisa. Zamiri ni muuaji sana kabisa.
Banafia nini?
Angalia kisha alitaka kuua Mupenda na kumupiga kabisa mupanga mkichwa.
Hapana, mimi siamini hata kama inaweza kuwa kweli.
Namna gani unaweza shakia kabisa japo huko unajiona wewe peke kwa hii video?
Bon, ndio mimi naona video, lakini siamini kama inaweza kuwa kweli.
Ni yeye kabisa.
Juu mimi najua mzuri Zamiri. Na benye biko mwa hii video, haiko tanjo tabia ya Zamiri. Zamiri anajua ishi na batu yote mzuri sana.
Ya. Pale ndio unaanza danganyikia sasa. Iko sawa ufahamu vizuri wazaliwa wa vijiji ya kwabo Zamiri.
Hapana.
Ingekuwa unawajua mzuri, haki yangu mimi nakurapia. Haungeshakia hii video.
Hapana. Ile haiwezekani hata.
Yeah.
Unajua kama hii masiku afeki teknolojia yenyewe iko. Batu biko wanadanganyana sana.
Tangira mizozo ya zamani kabisa kati ya zile kabila mbili. Niliweza kaelewa kama ife kuaminia watu ya kwabo Zamiri. Mie sina hata shaka moyo. Jo hivi vyote venye niko naona, haki ya Mungu ni vya kweli.
Bao, pardon, mimi najua kama unajua bien kama mimi siwezi aminia vile vitu, surtout ke ni vya kumitandao.
Muchoma. Ah, heureusement muyafunga.
Maraba?
Eh bwana, nadhani zile bere zangu zemi napendaka zingalika hata chupa mbili.
Mupenda.
Ah.
Hauko kumatuza kupitali.
Nini?
Maraba?
Yesu.
Ema, ni sababu gani ipasha kuwa hospitali kwa matunzo?
Ya.
Ba, njoo kusema mwone kama niko na afya tele.
Yesu.
Ah, eh bwana, muniservire mbio bere zangu msinicheleweshe. Na muletee de biere za kubanana za fasi moja juu. Zamiri na kia pasai sai.
Hey!
Hey!
Ewa, Muchoma, unaona sasa kama mimi nilikuwa na sherehe ya kutoamini ile video.
Shukrani za dhati watumbuizaji wetu La Benevolencija. Na ukiwa katika shughuli zako mitandaoni na ukapata habari unayoishuku, wasiliana nasi kwenye Facebook, X na Instagram ni RFI Kiswahili.
Unaweza pia kutuma ujumbe wako wa sauti kwenda namba yetu ya WhatsApp ukianza alama kujumuisha 254707 888 555.
Ukiniita Jupiter Mayaka nitaitika.
Nami ni Hilary Ngati, lakini Jupiter huwa hakuambii jina lake la tatu.
Kwa heri.